Tracing Anna Bitok's home is not a difficult task, for everyone knows her by her unique chicken.
Zamani nakuja kataa kwanza, nasema hii ni ya kuku kweli? Namwambia ni ya kuku nakataanga, basi lete hii ile nyeupe na peleka mpaka yeye hawa anajua kuwa nakusizoea.
We found her feeding these special birds. But just how did she acquire this chicken that lay the rare eggs?
Najua nilikuwa nanunua kuku nalete. Basi nakuja saa nyeupe na saa green, na mimi anajulikana nilikuwa natoka nyumba gani, ili nanunua kwa hiyo kwa mama gani. Sasa hiyo green na kusienea mpaka saa hii haiwezi potea.
This phenomenon left many people confused and surprised, especially for those whom this was a first experience.
Mara ya kwanza wajua, ukiona something strange utashindwa hata ni ile ama ni sile, unaona. Lakini sasa kwa kuwa imetoka kwa kuku wako, utamla uonje, uangalie yaonja vipi. Na nikaona tu it's just the same thing, haina difference. But sasa hatujui ni kitu gani inafanya mayai sasa ikaanza kutoka green.
Yes, I can say haina shida, tunaweza jaribu, but we need to know the content ya hiyo mayai, tujue imetokana namna gani mpaka ikakuwa green.
Lakini mimi nikipewa hiki mayai siwezi kukula kwa sababu sijui vile ilikuwa imetegwa. Labda maybe miaka nikikula maybe nitakafa, mwingine akula tena maybe akafa tena.
Anna Bitok is a small-scale poultry farmer in Keben village within Nandi County. But what makes her special is the ability of her chicken to lay eggs with rare color shell. Experts say there is no cause for alarm and attribute this to feeds, genetics, among others. They say the main issue with coloring comes with the shells and has nothing to do with the inside.
The particular complex that forms the shell is called the calcium apatite. And this calcium apatite, actually, it incorporates colors as well. So in the process of doing so, you end up with either green eggs or blue eggs, depending on what was actually taken in. And one of the items that you can talk about are the feeds. Sometimes the coloring matter is in the water. And sometimes, occasionally, you find that it's genetic also.
And to prove to us that all was fine with her eggs,
Until 1993, Sweden, European Union, Sweden.
Anna says not all her chicken lay such eggs, and there is nothing unique that can distinguish the chicken that lay light green eggs from those that lay ordinary eggs. Gabriel Kudaka, NTV Nandi.